Makala hii tunaenda kufahamu ni kwa nini huwa hivi nyakati za jioni. Leo nilipata bahati ya kutembea mitaa mbalimbali ndani ya Zanzibar, ambapo nilikuwa nikipita na kuangalia hali halisi ikiwa ni majira ya jioni, jua likiwa linaelekea kuzama. Baadhi ya nyumba ambazo nazoziona hapo zikiwa tayari zina mageti, huku mageti yake yakiwa tayari yameweza kufungwa. Moja kwa moja ninapita kwenye mitaa mbalimbali, kwenye mifereji na maeneo mbalimbali. Kama unavyoona, sikutana purukushani ya watu wengi barabarani, bali nakutana na watu wachache ambao wanatoka kwenye viwanja vya mipira, wengine wakiwa wanatoka makazini au wengine wakiwa wanaenda misikitini. Nyumba nyingi zimefungwa, kuna hata watu ambao wanakaa nje. Lakini leo tunaenda kuangalia pia maisha ndani ya kisiwa hiki cha Zanzibar. Moja kwa moja ungana nami, naitwa Uncle Five nikidunda dunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, nikuletea nakala hii ambayo itakupa kuweza kufahamu kwa wewe ambaye haujawahi kufika Zanzibar, ili siku utakapokuja kufika Zanzibar usije ukashangaa kuona maeneo mengi yakiwa kama hivi. Naam, kwa uzoefu ambao niliweza kupata ndani ya siku kadha wa kadha, kipindi ambacho niko zangu ndani ya Zanzibar, nimeweza kushuhudia baadhi ya mienendo na tabia ambazo kwa kiuhalisia zina utofauti mkubwa hasa na mataifa mengine ambayo nimewahi kuyatembelea. Ukiangalia vizuri Zanzibar kama unavyoona hapo, ni kwa namna gani ambavyo wakazi wamekuwa wakijishughulisha kwa shughuli ndogo ndogo, hasa mtu anapojenga nyumba yake anajitahidi lazima aweke sehemu ambayo ataweza kulima mgomba ambapo atategemea kupata ndizi. Ndizi ambazo huwa ni za aina mbili, ndizi sukari au zile ndizi ambazo zinatumika kukaanga. Katika mitaa mbalimbali ndani ya Zanzibar huwezi ukaacha kukutana na vibanda ambavyo hivyo huwa ni magenge ambayo watu hutumia kwa ajili ya kuweza kununua vyakula, viungo, nyanya pamoja na vitu mbalimbali. Ikifika mida ya jioni, basi taa huwashwa moja kwa moja kuashiria kwamba mida ile ya jioni imefika. Pamoja na hayo yote, mida ya jioni huwa ni mitulivu, mageti yakiwa yameweza kufungwa, nyumba mbalimbali zikiwa zimefungwa mageti yake, na barabarani ni nadra sana kuweza kukutana na watu ambao wanatembea bila sababu maalumu. Ufanisi mzuri kwa watunzaji wa mazingira kwa kulima vitu ambavyo vimekuwa vikiweza kuwasaidia katika maisha yao kila siku, kutokana na vitu Zanzibar kuwa bei kubwa kidogo kulinganisha na sehemu nyingine. Kwenye mitaa mbalimbali ndani ya Zanzibar, kuna mida watu huwa wanakaa maeneo fulani kwa ajili ya kuweza kupata story pamoja na kuweza kubadilishana mawazo, huku akicheza bao, drafti au kupiga story mbalimbali. Lakini hayo yote yanaonyesha kabisa mitaa mingi huwa inatulia kwa nyakati nyingi, mageti yakiwa yamefungwa, hakuna purukushani za watu wengi. Hii ikimaanisha kwamba watu mida hiyo ya jioni kama unavyoona hapo kwenye picha, wengi wakiwa katika nyumba za ibada, misikitini, wengine ndiyo kama hivyo unavyoona wanarejea nyumbani na huku wanawasha taa zao. Katika mitaa mbalimbali ndani ya Zanzibar kuna mitaa ya aina tatu. Kuna mitaa ambayo ile ambayo inapatikana kama eneo ya Stone Town, mitaa ambayo ina vichochoro vingi na vyembamba. Kuna mitaa mingine ambayo haijapangiliwa hata kidogo kama hii ambayo leo nimeweza kupita, lakini pia kuna mitaa ambayo imepangiliwa vizuri na kuwa na vitu ambavyo vinakufanya uweze kufika eneo moja kwenda sehemu nyingine kwa uharaka zaidi. Zanzibar, huyu ni mnyama, huyu anaitwa ng'ombe. Huwa anatumika kwa shughuli mbalimbali, sio kwa ajili ya maziwa. Huwa anatumika kubeba mizigo mikubwa, mizigo kama vile maji pamoja na vitu vingine, matofali, simenti. Hiyo ndiyo Zanzibar kama unavyoiona. Hii ni maeneo wanayoitwa maeneo ya Bububu, ambapo ni maeneo maarufu kidogo kutokana na kuwa nje kidogo mwa mji wa Zanzibar. Zanzibar wenyewe wanakuambia kwamba Zanzibar ni njema atakaye aje. Kama unavyoshuhudia mtu kaamua kupanda migomba kwa ajili ya kuhalisisha mambo yake, na hiyo ndiyo nyumba ibada ambapo watu wanajongea kwa ajili ya kuweza kufika kwa uharaka zaidi. Lakini kama nilivyokujuza, mageti yakiwa ni mengi huko.